Siku hizi unajamulia vitu humu ndani, si ndio?
Mama ndo ameniambia nichome.
Unasema?
Mama ameniambia nichome nguo za kaka kwa sababu arudi tena zinatuletea mkosi.
Mambo ni moto kweli kweli. Kevin tayari yupo tayari kuweza kurejea kwa sababu amefahamu kwamba kosa lilikuwa ni la mama mkwe. Sasa je, kipi ambacho kitakwenda kutokea au itakuwaje? Kwa sababu hadi hapo tayari mama mkwe alikuwa ameshakwisha kujiandaa rasmi kwamba hadi hapo Kevin hatorudi tena. Sasa je, anaporejea itakuwaje? Lakini pia mambo ni moto hususan katika upande wa Pipi pamoja na rafiki yake Maya, ambapo huko napo bado ni pamoto kweli kweli kutokana na leo valangati iliyotokea. Hii ni miongoni mwa kitu ambacho kitakwenda kumdhihirishia wazi kwamba Maya Nelly wana mahusiano na Pipi. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli, na imani kubwa na hamu ya kuweza kujua kwamba je, Kevin atakaporejea hapo nyumbani ni kipi ambacho kitasujili? Basi nikwambie tu karibu hapa, na hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambao unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mengi kweli kweli, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi moja kwa moja nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii. Kwa kwanza, moja kwa moja tuliweza kuona jinsi ambavyo rafiki yake yule ambaye ni Queen aliweza kumuelezea Maya kwamba rafiki yake huyu ambaye ni Pipi ni mtu mbaya sana, japokuwa ilionyesha wasiwasi mkubwa kwa sababu Queen anachomwambia Maya ni cha ukweli kabisa, wana uhusiano na Pipi, lakini hivyo ukweli siku zote huwa haujitengi, huwa unajitenga na unakaa peke yake. Hata kama uchome moto lazima utabakia pale pale, ukweli huwa haupotei. Kwa hivyo hivi ni moja ya viashiria ambavyo vinakwenda kumuonyesha wazi Maya kwamba huyu Pipi sio mtu mzuri, kwa sababu ni kama ana wivu juu ya kile ambacho anakiona, na ni kama ulivyoona hiyo sini iliyopita, basi tutagundua ni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wa Maya. Ameweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa ambacho aidha amekasirika sana na ameweza kuona aweze kumjibu kwa kashifa, lakini baadaye hii kwa jinsi ambavyo jinsi ilivyo, basi inaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na je, kama itakavyokuwa, je, siku akigundua Maya atafanyeje kuhusiana na rafiki yake huyu? Kumbuka huyu Pipi anamtegemea sana Maya. Je, wakimwacha itakuwaje? Kumbuka hapa kiukweli anamkosea sana, kwa sababu kiukweli na kiuhalisia ni kwamba huyu ambaye ni Maya anampenda sana Nelly, na sababu kubwa inawezekana ni hiyo kwamba ile Nelly alivyosema, kwa sababu sababu kubwa ya kuweza kuachana Nelly pamoja na Maya ni kwa sababu ile siku Nelly alisema ukweli kwamba hapendi mwanamke mwenye pesa. Hiyo ilimuumiza sana na kumfanya aone kama mapenzi hayapo. Lakini pia kama tunavyojua kabisa, hiki kinaweza kuwa ni kichaka kingine ambacho aidha anaweza akakitumia moja kwa moja huyo ambaye ni Nelly kuweza kujifichia, kuweza kuhakikisha kwamba anarudiana moja kwa moja na Maya. Kumbuka kwa sasa Nelly maisha yake hayapo vizuri sana, ukizingatia ni kwamba ndo hapo alipigiwa simu kwamba anadaiwa kodi aweze kulipa kodi. Kwa hivyo ukijaribu hapo moja kwa moja kwamba pengo la Maya limeanza kuonekana hapo moja kwa moja, kwa sababu Maya ni mtu ambaye alikuwa anampenda Nelly na amekuwa akipambana kuweza kuhakikisha anamsaidia fedha na nini vitu vingi kweli kweli, ili kusudi kuweza kuhakikisha maisha yanasonga, ili kusudi siku la mbeleni waweze kuoana na waweze kuwa vizuri. Lakini changamoto kubwa ni kwamba tayari Pipi na yeye kavutiwa na yeye, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba hapo kuna changamoto kubwa. Kabla tujaongea mambo mengi sana, huenda ni miongoni mwa watu ambao bado hujaelewa lengo la huyu ambaye amekuwa akifanya mpango kila siku kuweza kuhakikisha anarudi pale. Huyu ni Christina James ambaye ni Tina. Tina ndiye huyu ni Tina ndo mke wa Kelvin, lakini pia kwa upande wa nani huyu ambaye anajaribu kufanya kila kitu kinaenda vizuri, huyu ni Amina. Amina ndo anapambana kuweza kuhakikisha wanarudiana na Kelvin. Sasa lengo la kumrudisha pale kusudi huyu aweze kuendelea kuumia tu maumivu ya mapenzi na nini. Kwa hivyo lengo la Amina ni kuweza kuhakikisha kwamba Tina anapitia machungu makubwa sana. Ndio maana anapambana, kwa sababu hapo zamani huyu Tina Alimharibiaga maisha yake na kumsababisha aumie sana katika swala zima la mapenzi. Huyu Tina alimsababishia Amina aumie katika swala la mapenzi. Kwa hivyo ndio maana kwa sasa anajaribu kumhangaisha kweli kweli kusudi kuweza kuhakikisha anamkumbuka. Yupo katika pande mbili. Kumbuka anapuliza na kung'ata. Kumbuka anavyopuliza na kung'ata ni kwamba anatumika yeye mwenyewe kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, lakini muda huo huo anapambana kuweza kuhakikisha kwamba hili likishindikana na hili, mipango mingine, njia nyingi zaidi zinafanyika, lengo zima ikiwa kuweza kutengeneza mpango ambao utasababisha au kuweza kuhakikisha aweze kumkubali sana na kuweza kuona mambo ambayo yako sawa. Lakini pia katika upande mwingine tuliweza kuona moja kwa moja kwamba Kelvin alisema amepata kazi, itakiwa aweze kwenda kule kwenye kazi, lakini akawa ameharibiwa ratiba yake na huyu mwamba ambaye alikuja baadaye kuweza kuhakikisha wanamuongea naye, ameongea naye. Lakini tukija katika sini moja kati ya sini ambayo ukija kutazama ni kwamba imeonyesha wazi dhahiri kwamba huyu mama yake na Tina hampendi kabisa Kelvin, ni kuweza kuhakikisha kwamba anachoma nguo zake, kwamba hamtaki kabisa. Hii ni kweli kwenye maisha ni kwamba kuna mama mkwe au ndugu ambao kikwenda kuhalisia unakuta wapo hivyo, lakini hii changamoto wanaoielewa sana ni hasa wafanyakazi ambao wamekuwa wakifanya kazi, kwa sababu wanakuwa wanapitia changamoto kama hizo za nini. Mwisho wa siku sema Tina ni muelewa, anaelewa kabisa kwamba hapa mama yake ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ukipishana na mama yake basi moja kwa moja lazima aweze kukufanyia mpango uweze kuondoka. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho anakijua moja kwa moja kwamba kinaweza kikawa miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya huyu binti aweze kuwa muoga sana kupitia swala hili. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo. Lakini pia tumalize kwa kutazama jinsi gani au mazingira ambao yaliyoweza kutokea. Ni kwamba Tina aliweza kuja, na katika hii nitakufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Ukweli ni kwamba baada ya Tina kuweza kufanikisha au kuweza kuongea vile hapa, kinachofuata siku inayofuata anakuja Kelvin nyumbani hapo, kitu ambacho kitaonyesha wazi na kuweza kuona kwamba uaminifu anawaamini kweli kweli wale wawili na kuweza kuwaamini, kitu ambacho kitamfanya aweze kuwasikiliza katika ushauri wote ambao mwisho wa siku at the end atajikuta Tina akiingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hivyo kifuatacho ni kwamba Kelvin anakuja hapo nyumbani, na atakapokuja basi atakuwa ashamjua mbaya wake ni nani. Mbaya wake ni mama yake. Basi moja kwa moja niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Swali linabaki kwa sisi watazamaji kwamba je, ni kitu gani hicho ambacho mama yake na Tina ana mpango wa kuweza kumfanyia Kelvin?
Kwa sababu tunakumbuka kabisa mpango wake wa kwanza aliofanya ilikuwa ni kuweza kumwambia Zua aende kulala na Kevin, lakini hilo lilishindikana. Lakini sasa swali lililopo kwa sasa hivi, je, ni kitu gani ambacho anakipanga sasa hivi? Basi naomba niweze kualika na mimi nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi nichukue nafasi hii niweze kualika na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia na kuweza kufurahia juu ya kile kinachoendelea, basi naomba niweze kukualika nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee. Karibu na hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hapa tunazungumzia uchambuzi kama unavyoona, basi nikualike. Hii ni tamthilia ambayo inafanyika kama bado unatafuta, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri. Sasa katika video hii pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi kinachojiri, lakini updates za episode zijazo, lakini pia ni kufahamisha ukweli na uhalisia juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea ni kipi, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukijaribu kuangazia matukio ambayo yaliweza kujitokeza, pia tukiunganisha na matukio yajayo. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo mtego aliutengeneza hapa, mtego ambao aliutengeneza huyu ambaye ni Queen, rafiki yake na Maya, mtego huu umefeli kwa sababu zisizo ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wao kwa kusema hivyo, kwa sababu tukumbuka kabisa ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa Maya amekuja, na ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa kwamba amekuja huku Pipi, na ni kweli Pipi alikuja, lakini alivyokuja huku Nelly kamwambia kwamba hawezi akalala hapa kwa sababu yupo nani? Yupo huyu ambaye ni Kevin, wapo rafiki yake. Kwa hivyo akawa amerudi. Kwa hivyo mpango ndio ukawa umesababisha issue iweze kufeli. Lakini pia kupitia hili kama ulivyoona ni kwamba limekwenda kusababisha kabisa uaminifu uweze kuvunjika. Lakini pointi ya kunoti ni kwamba hapa atakuja kumwamini tu baada ya siku zijazo. Kuna muda tu atawaona kisha na kuweza kumwamini kwamba huyu rafiki yake ambaye ni Queen basi alikuwa anasema ukweli. Na sisi watazamaji tunajua kabisa kwamba ni ukweli na uhalisia kinachoendelea, na tunamwamini kabisa Queen aliona kwa macho yake mawili kisha akaweza kumwambia, japo kidogo Maya anapata wasiwasi mkubwa sana. Lakini kwa upande wa nyuma, huku nyuma kwa kina Kelvin pamoja na rafiki yake Nelly, na wao pia wameweza kushtukia mchongo. Sasa ni kipi kijacho? Kijacho ni kwamba huyu ambaye ni Maya basi atakuja kuwafuma tena yeye mwenyewe kwa macho yake bila hata kuwa na mpango. Bahati mbaya tu ile from nowhere atakuja kuwaona, lakini kuna dalili ambazo ataziona ambazo zitasababisha Pipi pia ajue kwamba hapa ameshtukiwa, ataanza kuwa na wasiwasi. Baada ya kuleta wasiwasi, basi hapo ndipo atakapomkamata moja kwa moja, hapo ndipo atakuwa amejichanganya. Basi hivyo ndivyo ilivyo katika hatua inayofuata. Lakini pia nitakufahamisha juu ya kile kinachojiri, lakini ukweli huku ni kwamba kuhusiana na kile ambacho huyu mama anataka kwenda kukifanya mamake na Tina ni kitu kibaya sana ambacho ukijaribu ukifikiria ni kibaya sana, mpango wake ni mbaya sana. Je, ni lipi? Kabla sijakwambia, ningependa tuweze kuzungumza mambo machache, hasa tujaribu kuzungumzia kuhusiana, je, ni kitu gani kwa upande wako ambacho unatamani au ungependekeza ukiweze kufanyika hasa kwa upande huu, kwa sababu ukijaribu kutazama mamake na Tina hataki kabisa kutoka, hataki kuondoka hapo. Yani yeye anachokitaka ni kwamba anataka aweze kubaki hapo tu na mtoto wake. Yeye ndoto zake kubwa ni mtoto wake aweze kuolewa na tajiri. Lakini kumbuka hapo huyu ambaye ni Tina, yeye anasema anampenda sana Kelvin, na ndio maana hata mama yake alimkubali na akakubali waweze kumuoa. Na sababu ya kusema kwamba wanaoana ni kwa sababu waliweza kutoka mbali. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo iliweza kusababisha waweze kuoana, aweze kukubali, aweze kumuoa. Kwa hivyo haoni sababu yoyote ile ya kusema kwamba aanze kumkataa Kelvin na nini, lakini pia na anasema kama akifanya hivyo basi atakuwa amefanya kitu kibaya sana ambacho kitamchukiza Kelvin, kwa sababu Kelvin alimfanyia wema, wema, wema mkubwa sana. Mambo ni mengi kwelikweli, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia swala hili, basi tuambie kwenye comment kwa upande wako maoni yako ni yapi hasa unachokiona kwamba je, Kevin arudi au asubiria hadi pale watakapoondoka, kwa sababu Kevin ataporudi ataambiwa tu subiria, anakaribia kuondoka, bado namtafutia nyumba, kitu ambacho kitasababisha huyu mamake na Kevin aweze kuandaa mpango mwingine sasa wa kumzuru Kevin. Je, mpango huo ni upi? Kwa sasa mamake na Kevin yupo tayari hata kuweza kumuua, yupo tayari hata aweze kumuua. Kwa sasa ndicho anachokiwaza.
Kwa sababu anaona kama vile haya yote ni matatizo. Kuna pointi ambazo anazinoti, anasema kwamba huyu inakuwaje huyu mtoto wake aliyemzaa yeye anamchagua Kelvin badala ya kumchagua mama yake. Ni kitu ambacho kinampa wasiwasi, kitu ambacho kinamfanya afikirie kwamba huenda Kelvin kuna vitu alimpa huyu ambaye ni Tina. Kitu hicho kinasababisha kwamba aone kwamba mazingira ya Tina kwa sasa yapo hatarini. Kwa hivyo inabidi aweze kutafuta alternative way hata ya kummaliza Kelvin, kumfanyia kitu kibaya kabisa ili kusudi mambo yaweze kutokea. Lakini je, ni kipi kinachojiri baada ya hayo? Hayo yote ni kwamba hayatoweza kutokea. Lakini kumbuka ni kwamba unapotazama movie hii mwishoni kabisa utaona kuna jina la Loveness. Loveness yupo katika movie hii kama kawaida. Tutamuona katika hatua zijazo kwa sababu bado ni story inazidi kutengenezwa. Watakutana na huyu ndiye atakayekuwa mpenzi wa kitofauti sana, tofauti na hivi ilivyo. Basi mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia na imani kubwa huenda ukawa unafurahia na kuenjoy kabisa juu ya kile kinachoendelea. Basi hakikisha kama nilivyokujuza unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia hapo kati siku zimepita kidogo, movie hii ilikuwa haijarushwa sana, ina siku kadhaa. Hii ni kutokana na maandalizi ya tamthilia nyingine ambayo ilikuwa inafanyika kama Boss Lady, ambayo kidogo imechukua siku nyingi sana. Kama umekuwa hujaifuatilia basi inapatikana pale Donta Plus, unaweza ukatafuta, inaitwa Boss Lady. Basi maandalizi hayo yamejiri. Lakini pia kupitia hii episode pia zitapita kama siku chache, lakini ndipo itakapotolewa episode mpya, ambapo hizi siku itakuwa inatengenezwa au inarekodiwa movie ya Ndoa Yangu, ambayo ni movie pia ambayo ipo pale Donta Family ambayo inafanya vizuri kabisa. Basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia tukutane katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Swali linabaki kwa sisi watazamaji kwamba je, ni kitu gani hicho ambacho mama yake na Tina ana mpango wa kuweza kumfanyia Kelvin? Kwa sababu tunakumbuka kabisa mpango wake wa kwanza aliofanya ilikuwa ni kuweza kumwambia Zua aende kulala na Kelvin, lakini hilo lilishindikana. Lakini sasa swali lililopo kwa sasa hivi, je, ni kitu gani ambacho anakipanga sasa hivi? Basi naomba niweze kualika na mimi nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi nichukue nafasi hii niweze kualika na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia na kuweza kufurahia juu ya kile kinachoendelea, basi naomba niweze kukualika nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee. Karibu na mimi ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hapa tunazungumzia uchambuzi kama unavyoona, basi nikualike. Hii ni tamthilia ambayo inafanyika kama bado natafuta, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri. Sasa katika video hii pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi kinachojiri, lakini updates za episode zijazo, lakini pia ni kufahamisha ukweli na uhalisia juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea ni kipi, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukijaribu kuangazia matukio ambayo yaliweza kujitokeza, pia tukiunganisha na matukio yajayo. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo mtego aliutengeneza hapa, mtego ambao aliutengeneza huyu ambaye ni Queen, rafiki yake na Maya, mtego huu umefeli kwa sababu zisizo ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wao kwa kusema hivyo, kwa sababu tukumbuka kabisa ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa Maya amekuja, na ni kweli walikuwa wanafahamu kabisa kwamba amekuja huku Pipi, na ni kweli Pipi alikuja, lakini alivyokuja huku Nelly kamwambia kwamba hawezi akalala hapa kwa sababu yupo nani? Yupo huyu ambaye ni Kevin, wapo rafiki yake. Kwa hivyo akawa amerudi. Kwa hivyo mpango ndio ukawa umesababisha issue iweze kufeli. Lakini pia kupitia hili kama ulivyoona ni kwamba limekwenda kusababisha kabisa uaminifu uweze kuvunjika. Lakini pointi ya kunoti ni kwamba hapa atakuja kumwamini tu baada ya siku zijazo. Kuna muda tu atawaona kisha na kuweza kumwamini kwamba huyu rafiki yake ambaye ni Queen basi alikuwa anasema ukweli. Na sisi watazamaji tunajua kabisa kwamba ni ukweli na uhalisia kinachoendelea, na tunamwamini kabisa Queen aliona kwa macho yake mawili kisha akaweza kumwambia, japo kidogo Maya anapata wasiwasi mkubwa sana. Lakini kwa upande wa nyuma, huku nyuma kwa kina Kelvin pamoja na rafiki yake Nelly, na wao pia wameweza kushtukia mchongo. Sasa ni kipi kijacho? Kijacho ni kwamba huyu ambaye ni Maya basi atakuja kuwafuma tena yeye mwenyewe kwa macho yake bila atakuwa na mpango. Bahati mbaya tu ile from nowhere atakuja kuwaona, lakini kuna dalili ambazo ataziona ambazo zitasababisha Pipi pia ajue kwamba hapa ameshtukiwa, Ataanza kuwa na wasiwasi. Baada ya kuleta wasiwasi, basi hapo ndipo atakapomkamata moja kwa moja, hapo ndipo atakuwa amejichanganya.
Basi hivyo ndivyo ilivyo katika hatua inayofuata, lakini pia nitakufahamisha juu ya kile kinachojiri, lakini ukweli huku ni kwamba kuhusiana na kile ambacho huyu mama anataka kwenda kukifanya mamake na Tina ni kitu kibaya sana ambacho ukijaribu ukifikiria ni kibaya sana, mpango wake ni mbaya sana. Je, ni lipi? Kabla sijakwambia, ningependa tuweze kuzungumza mambo machache, hasa tujaribu kuzungumzia kuhusiana na je, ni kitu gani kwa upande wako ambacho unatamani au ungependekeza uwe kiweze kufanyika hasa kwa upande huu, kwa sababu